Mungu kwa upendo wake aliuleta ukombozi kupitia Yesu Kristo. Alipomleta Yesu hapa duniani, alizaliwa kama sisi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye alikubali kuishi kama sisi, lakini ukweli halisi alikuja kuikomboa dunia na dhambi zake. Na huyu ndiye amekuwa wa pekee kwa ajili ya ulimwengu. Amekuwa Mwokozi na kila mwenye tumaini kupitia yeye, kwani Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alionja mauti ambayo na sisi wote tunakufa. Lakini Biblia yangu inaniambia yeye alipokuwepo hapa duniani alikufa na kufufuka, na jina lake li hai, na uzima wa jina lake unaponya magonjwa. Uzima wa jina lake tunauona katika utendaji wake. Tunamhubiri Yesu ambaye tunamfahamu. Utendaji wake na nguvu zake hudhihirika kila mahali tunapohubiri. Sasa napozungumza habari za nguvu ya upendo wa Mungu, ni nguvu ya upendo wa kumkomboa mwanadamu aliyekuwa amepotea, aliyekuwa amepotoka, aliyekuwa amepoteza tumaini, mwanadamu aliyepoteza mwelekeo, anayepapasa. Na wengine hata ninapozungumza hivi wanapapasa kulikosa tumaini. Wengine wanatafuta waganga wa kienyeji kujizindika miili yao, kutafuta ulinzi wa muda, wanasahau ulinzi wa milele. Lakini Yesu Kristo alikuja duniani aikomboe dunia na uovu wake wote, kuziondoa hatia za ulimwengu. Haitoshi tu kuziondoa hatia, ni kuanzisha maisha ya milele. Na ndiyo maana Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Nini maana yake? Maanake anayemwamini Yesu hapotei, asiyemwamini amepotea. Hata angetenda mema, hata angeishi maisha ya kutokupiga watu, hata mke upigi, unaishi maisha ya amani na watu, lakini kwa kosa moja la kutokumwamini.